Na mtazamaji wa Rick Media, na sasa kama ambavyo unaona ni msafara huo wa baadhi ya magari. Imani yangu nafahamu kwamba ni timu gani inaingia. Hao ni Young Africans wakiwa wanaingia sasa. Gari hiyo ya kwanza, kikosi kizima cha Young Africans kikiwa kimeingia, na hii yote ni kuelekea katika mchezo wa baadaye muda mchache kutoka sasa, Yanga dhidi ya Taifa, moja kwa moja kutoka viwanja vya Amani Zanzibar, katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Kumbuka tunaelekea Mapinduzi ya Zanzibar. Muda mchache kutoka sasa mchezo umemalizika, Simba dhidi ya Selem View wakishinda Simba 2-0. Yanga Afrika punde kutokea sasa pia watakuwa wanaingia katika uwanja huo kukipiga dhidi ya Taifa Jang'ombe. Kumbuka Yanga ni mabingwa watetezi. Hii ni Rick Media, mimi ni Christopher Noel na tuko hapa kwa ushirika mkubwa kutoka kwao Warere House Town. Na moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili, Simba ambao wameshinda hivi punde, alkadhalika Yanga Afrika ambao watashuka dimbani muda mchache kuelekea sasa katika viwanja hivi vya Amani Zanzibar. Na mtazamaji, tayari niko na mashabiki hapa wa Young Africans wakijaribu kutaka kueleza hisia zao kuelekea katika mchezo huo unaofuata majira ya saa 2:15. Bana, mambo vipi?
Safi, nakuwaje?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa James Juma.
Na imani una shauku kubwa kushuhudia mchezo unaofuata Taifa Jang'ombe dhidi ya Young Africans. Kipi ambapo unataraji katika mchezo huo?
Mchezo huu nina uhakika kwa Yanga hii, maana hii ni Yanga ya magoli. Lazima watu walale. Kuanzia 3, 4, sisi lazima tukalale.
Baadhi ya wachezaji wa kimataifa hawapo Young Africans, udhani inaweza ikawa sababu tosha ya Yanga kuto kupata matokeo kama ambavyo wanafanya katika ligi ya bara?
Hapana, sisi Yanga ni kikosi kipana. Yaani sisi ni kikosi kipana na sio kikosi ambacho eti kama wanavyojinadi upande wa pili. Sisi ni kikosi cha pili.
Wanani hao? Wanani hao?
Upande wa pili wanajulikana bwana.
Wanani hao?
Hao wanajulikana bwana.
Wanani?
Makolo wanajulikana, makolo. Makolo. Mimi sijawataja, lakini mimi ninachoamini Yanga ni kikosi kipana. Umeona, lazima watu leo tufurahi.
Lakini Taifa Jang'ombe wako vizuri sana.
Mashine moto baba. Hawawezi wakatuzidi sisi. Sisi Yanga asikilimu mpira, yani kocha hana haja ya kusimama kula, kae tu hata tafuta busati alale.
Kipa unaanza na nani leo?
Kipa nitamweka bwana mdogo Abtwalibu Msheri, atakaa golini.
Upande wa kulia.
Upande wa kulia leo nitamweka Paul Godfrey Boxer. Umeona, kushoto nitamweka Yasini. Yaani ni shoti Yanga, au sio? Ina vikosi vitatu hatari. Nje mtiti, ndani mtiti, au sio? Kwa hiyo leo mtu anakufa hizi 3-0. 3-0.
Ni Yanga. Bana, Yanga Afrika baadaye wanacheza dhidi ya Taifa Jang'ombe. Tathmini yako kuelekea katika mchezo huo ukoje? Wapinzani wenu wekundu wa Msimbazi wametoka kufanya mabalaa ndani huko.
Hamna cha tathmini. Yanga ni chama kubwa. Yanga ni chama kubwa, hamna tathmini. Ukiingia unapigwa, gusa unate, gusa uachie, gusa uachie. Haina cha tathmini. Goli ndogo ni 3.
Wewe unaamini katika vipaji vya Zanzibar?
Naamini ila nguvu hawana.
Unaamini katika vipaji vya Zanzibar?
Naamini, lakini sio kwa Yanga.
Taifa Jang'ombe wanakaa leo.
Wanakaa. Tunaye mtoto wa Samia Suluhu. Nadhani mwenyewe unamjua Faisal Salim.
Toto.
Huyo ndo mtoto wa Samia Suluhu.
Hatari.
Ni hatari.
Bana,
Watoto wamecheza mchana, usiku wanacheza wanaume.
Mtazamaji wa Rick Media, moja kwa moja kutoka viwanja vya Amani Zanzibar, mashabiki mbalimbali wanajaribu kuzungumza. Hao ni Yanga Afrika. Tunazungumza sasa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba, baada ya mnyama Simba kumfunga Salem View. Mambo vipi?
Simba, mambo poa bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeremia Deus Mkama AKK Simba mnyama mdogo.
Simba ametoka kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Salem View, mabao ya Rally Bwalya na nani?
Yaani brother, mimi mwanangu nimechelewa tiketi, nilikuwa nje, nilikuwa sijaingia.
Mabao ya Rally Bwalya na nani? Papa Osman Sako.
Lasako. Ehe.
Unazungumzaje mchezo na tathmini yako kwa ujumla?
Nakwambia hivi, nilikuwa nje naangalia tena kwenye simu yangu. Mwanangu hapo nimeweka Azam Supermax, mwanangu mimi hapo mwanangu mwanzo mwisho naangalia. Hao watoto wadogo wanaojidai wanakuja kuingia night. Mimi nakwambia mnyama mwanangu amecheza mpira taratibu, tena hana pressure. Watoto wadogo siku zote usiwapigie pressure. Ukahangaika ukaanza kusema ho, si, hao wanaenda kutumia nguvu hapo na kubebwa hivi. Kama wanabishwa kama wanabebwa mimi nitavua jezi afu navaa yao. Kama watu wabebwa kama wasipobebwa siku ya leo.
Bana, mambo vipi? Poa poa. Unaitwa nani?
Naitwa na ile Akida.
Akida.
Yes.
Simba imeanza na ushindi wa mabao 2-0. Unadhani ni mwanzo mzuri kuelekea fainali ama mashindano mazima kwa ujumla?
Ndio sana. Yaani sasa hivi naona Simba ina mchezo mzuri na mpaka finali.
Matokeo yameonekana kuwa ya kusuasua sana kwa upande wa Simba. Unadhani kadri siku tunavyozidi kwenda na dirisha la usajili limefunguliwa ili mna kipi cha kufanya na kuboresha kwa ajili ya mazuri zaidi kutokea hapa?
Matokeo kocha aboreshe kuhusu habari ya kiungo mshambuliaji. Naona na nini ya steka.
Bana, hao ni baadhi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba. Nazungumza nao hapa kutokea viwanja vya Amani Zanzibar. Mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Simba wameanza vizuri kwa ushindi wa mabao 2-0. Unadhani ndio mwanzo mzuri wa Simba kuelekea katika
Ukisema hivyo utatukosea. Hatuna mwanzo. Ni mwendelezo, ni mwendelezo. Ukitokea mwanzo unatukosea bosi wangu.
kosea?
Unatukosea sana sana sana. Hebu angalia hii. Hii ndio Simba, hii Simba, hii Simba.
Hiyo ndio. Lakini katika msimu uliopita mlionekana kuwa bora sana ukilinganisha na msimu huu. Unadhani changamoto ni nini?
Waswahili wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Vijana wetu walitutanguliza kipindi cha mwanzo ule msimu uliopita. Na sasa hizi tunakunjulia kunjulia uzi. Lakini mambo mazuri hayataki haraka bosi wangu. Bwana Simba oye! Simba oye! Bwana usiwe na hofu. Siku yoyote utanitafuta je kunitafuta. Kombe tunachukua.
Mwambie moto wa saho, mwambie moto wa saho. Mwambie dogo saho aliwasha moto leo.
Yule hana haja kutafuta hiyo yule. Nyote mnajua sako.
Yanga Afrika wanacheza na Jang'ombe, Taifa ya Ng'ombe muda mchache kuelekea sasa. Kipi unaweza kusema?
Cha kusema mimi sasa hivi tiketi nimekosa. Sio kwamba nimekosa ndio nini, nachelewa tu home. Lakini kesho nitafute. Ijumaa nitakuja na jezi hii hii, uje unambie. Uje unambie Yanga kashinda ngapi? Lakini mimi nakuahidi anapigwa hii moja tu. Moja tu. Unapigwa moja tu.
Yanga anakupa moja.
Na basi wangu, kombe mara hii Ligi Kuu Tanzania NBC nabeba. Nabeba.
Kombe la shirikisho Afrika.
Nanyanyua mikono. Aka na
Kombe la shirikisho Afrika nalo.
Afrika sio kama siwezi. Nachukua mzigo. Ngoja. Kubwa nilikuwa nataka kusema ni vipi? Kubwa nilikuwa nataka kusema ni vipi? Sio kwamba nimegogesa maneno, hapana. Mimi nasema vipi? Vijana wangu, sina mwana yuko mgongoni. Namweka tena mgongoni kama namweka mgongoni.
Anatajwa Clatous Chota Chama kurejea. Unapokeaje usajili huo?
Chama hiyo siri yetu. Hiyo siri yetu. Watu ulizana.
Mnatamani aje? Mnatamani arudi?
Kutamani? Natamani sana sana, sana kwa sababu Chama umeitwa mwamba. Clatous Chota Chama mwamba wakasi. Wapi? Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka. Yule bwana yule. Wewe acha tu. Simba oye!
Mtazamaji, hao ni mashabiki wa Yanga Afrika. Mtazamaji, niko nje hapa ya uwanja wa Amani Zanzibar. Nataka kujua ama kuelewa tangu kuanza kwa mashindano haya, klabu gani imeonekana kuuza sana jezi zake ama vifaa vyake, na hapa nipo na moja ya wafanyabiashara katika maeneo haya. Bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Michael Mamba.
Wewe ni mfanyabiashara wa maeneo haya kwa muda mrefu.
Amna, ametoka bara, amekuja juzi tu.
Umetoka, umetumia fursa wewe.
Ametoka bara.
Tangu umekuja unaionaje biashara? Yaani mwamko wake toka umekuja?
Toka tumekuja nadhani mwamko umeanza leo baada ya Simba na Yanga kucheza kwa siku ya leo. Kama unavyoona mechi ya Simba imeisha, tunasubiri mechi ya Yanga. Lakini kipindi cha nyuma mechi za hapa Zanzibar watu walikuwa wachache.
Chache. Na biashara namna ambavyo inakwenda, timu gani inaonekana kutoa sana ama zinauzika sana jezi zake?
Zote zinatoka sababu sasa hivi hatupati shida katika uuzaji wa jezi, sababu jezi zimetangazwa bei 35 iwe Simba Yanga. Kwa hiyo tupate shida, mtu anakuja jua bei ya jezi bei kadhaa.
Masuala ya kukamata kamata jezi tumeona akiendelea katika baadhi ya maeneo ya hivi vilabu. Mnajaribu kuepukana navyo vipi?
Tushaelewa tu wenyewe wanachokitaka, wanataka jezi uzeke original.